Kuelekea Simba Day, huyu hapa Tajiri Chui na Tundaman wameshirikiana leo hapa kuja kwenye tawi la Simba Kunduchi na wamefanya makubwa sana. Karibuni sana wazee wangu.
Bana, thanks bana, tuko poa kabisa.
Tuko vizuri? Mapokezi ya wanakunduchi umeonaje katika tawi hili hapa la Simba?
Wana vibe sana, tumeona wana vibe sana na tumeona kwamba kuna kitu wanakihitaji kutoka Simba. Na nafikiri viongozi, hizi clip zenu zikienda, viongozi watajua nini cha kufanya, maana watu wanahitaji furaha, wamekosa furaha muda mrefu.
Yeah.
Japo naona wao wana imani na timu yao ya sasa hivi, wana imani na uongozi wa sasa hivi, wanajua kabisa kwamba muda wowote sasa hivi ni vikombe ni vya Simba, mataji ni ya Simba na namba za juu ni za Simba.
Yeah.
Yeah.
Mmezunguka na mmetembea matawi mengi sana, ila leo mko hapa kwenye tawi la Kunduchi.
Yeah.
Umeonaje vibe la wananchi walivyopokea pamoja na the way ambavyo wamewapokea?
Vibe la wenye nchi. Vibe la wenye nchi tumeliona liko vizuri. Wana vibe sana, wanatamani tarehe 3 ifike mapema wakaone ambacho Simba wamewaandalia, na nahisi Simba wameendelea vitu vizuri, sababu mimi rafiki yangu ni Mo Dewji, ndugu yangu ni Mo. Kwa naona anavyopambania hii Simba na naona kabisa anatamani kuifikisha sehemu ambayo kila mwana Simba anatamani kufika hiyo sehemu, na nafikiri Mo Dewji ni sehemu sahihi kabisa ambayo watu kufanya sisi hapa wana Simba tutambe na tuwe na furaha muda wote. Miaka kama miwili sikutoa ngoma za Simba muda mrefu, unajua, kwa sababu nilikuwa siwezi kuimba nyimbo ya Simba wakati na huzuni.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri furaha inakuja na nafikiri watu wataenjoy zaidi. Wana Simba wawe tuna uvumilivu kama vibe ambao wanalo sasa hivi, ifike tarehe 3 kwenye kilele chetu, tukaangalia timu yetu ili tujue kama tunaelekea wapi na tuko wapi kwa wakati huu.
Yeah.
Yeah.
Upo na Tajiri Chui hapa, ni mmoja kati ya vijana ambao naona mko sambamba sana na anafanya hamasa sana kwenye timu ya Simba. Hamna nani chochote pale, labda uongozi wote mnaweza mkampambana na jitoa sana katika mambo ya Simba. Tajiri Chui, vipi kwanza? Uko vizuri?
Safi na fresh kabisa.
Hongera sana kwa jambo ambalo umefanya hii siku ya leo hapa.
Nashukuru, lakini pia na nyinyi nawashukuru kwa uwepo wenu.
Yeah.
Sababu sikutegemea kama mtajitokeza kwa wingi namna hii. Kwa hiyo pia na nyinyi natoa shukrani kwenu. Naendelea kuwashukuru. Yep.
Wanasema matajiri wanaga maneno mengi sana. Ngoja turudi kwa ndugu yetu hapa. Hii jezi ulivaa bwana Tundaman.
Yeah.
Hili neno hili linaita shida sana hili sanda. Yaani toka jezi imetoka hili neno linaita shida sana. Wote wanasema mnavaa sanda, mnavaa sanda.
So watu sema utopolo, kwa sababu ujue wanajua hii sana ni maana yake nini, ila tu kwenye upinzani, kwenye utani lazima mtu aweke utani, lakini Sanda ni jina la mdhamini wa hizi jezi, ni Sunderland, jina lake halisi ni Sanda.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni brand yake, kwa hiyo watu wamevaa brand ya Sanda, lakini sio Sanda kama wanavyosema sio Sanda Sanda.
Yeah.
Hii ni Sunderland ambao wenyewe wanajua kwamba hii ni Sunderland, ila tu kwa sababu wana jezi kali watakutoa kasoro, waona kila kutafuta kasoro hawaioni, kwa mkuja kwenye neno Sanda.
Yeah.
Kwa hiyo tuambie tu kwamba mwisho wao umefika, na usitukane mamba wakati hujavuka mto. Maana najua wao wanakuja kutetea blouse hapa kabisa.
Sawa sawa. Tunda, na swali kidogo hapa tofauti na tukio la leo.
Yeah.
Sasa hivi ukipita mitandaoni kote kinachozungumziwa ni Kibu Denis. Na wewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba.
Yeah.
Pengine inakuumiza kwako kuona Kibu kuna taharuki kama hizi, hayupo sasa hivi kwenye timu waungane na wenzake, inakuumiza?
Na naongezea hapo, inasemekana tayari ashapata timu huko Norway, ameshaenda Norway tayari na hayupo tena Simba. Ni kweli?
Mimi bana hainiumizi chochote, kwa sababu ingekuwa ameondoka katikati ya msimu, kwa sababu kwamba sasa hatuwezi kusajili mchezaji mwingine yoyote, inakuwa kidogo hapo ngumu. Lakini type ya kina Kibu Denis wapo wengi. Kwa mimi nilikuwa nampenda sana yule Elie Mpanzu, nilikuwa nampenda sana. Yaani mpaka sometimes nikiongea na Mo naambia ah, huyu jamaa huyo. Na baadaye nilivyosikia kwamba deal lake limegonga mwamba, nikaona da bwana, basi sio kesi, kwa sababu dirisha mengine atakuja, au sio bwana? Lakini nilivyosikia Kibu Denis kaondoka, watu wanaditia na Mpanzu, mimi mwenyewe nimefurahi kwamba Kibu ondoka aje Mpanzu. Wewe mwana Simba atachukia. Aende tu, ila tu huu ni football, au sio bwana? Hizi ni kazi za watu. Yeye ameshindwa, yeye amewatukanisha mafootballer wote wa timu zote Tanzania, kwa sababu huwezi kuondoka kwenye timu yako, timu yako haijui chochote, huwezi kuondoka. Ni ile ni utovu tu wa nidhamu, sio umeelewa? Mimi kama nikiwa kiongozi nikicancel deal lake, kama kuna hela amechukua arudishe hela zetu, nichukue mtu mwingine aje ku replace.
Sawa sawa, Tajiri Chui kwako.
Hongera sana kwa hicho ambacho umefanya siku ya leo, lakini pia umeonekana kama ni mtu ambaye una hamasa sana na kuelekea Simba Day kutoka na gari tatu ambazo umezitoa. Kwako ni furaha kiasi gani kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameitikia tukio la leo, kwako kuna furaha kiasi gani?
Kusema kweli, kwanza sio furaha, yani sio hamasa tu. Kwanza na furaha pia, na nimefurahi sana kama mapokezi yalivyokuwa. Sikuyategemea kama nitakuta watu wengi namna hii, kwa sababu ili jambo tulikuwa tunalifanya kama kufanya kama kawaida, tulichukulia kama kawaida, lakini tulichokikuta hapa ni kitu kikubwa, afu tofauti, mapokezi makubwa, umeelewa? Kwa kikubwa tu kwamba wana Simba tu tusikate tamaa, tuendelee kujituma.
Kwako Tundaman, umekuwa ni familia ya Simba na Simba ni familia yako. Matamasha mengi ya Simba Day tumekuwa tukiona pale ukisherehesha wana Simba ambao wanakuwa wamejitokeza. Lipi la tofauti ambalo wana Simba wanatakiwa kujiandaa nalo kuelekea tamasha la Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8?
Kitu ambacho nataka kukisema hapa, jue kuna Tundaman ni mwanamuziki. Mimi matamasha mengi nimefanya, karibia yote nimeyafanya. Lakini mimi napenda sana Simba, wenyewe mnajua. Na Simba ndo waanzilishi wa haya matamasha makubwa ya mpira. Nafikiri kwenye swala la kujaza Simba linaga mpinzani atajaza tu lazima, lakini kwenye swala langu la kuperform Simba Day, hiyo ni inakuja sasa kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi naambia hata mashabiki, hata ukinichukia nichukie, au naongea hata na viongozi kwamba Tundaman ili aperform kwenye tamasha la Simba Day lazima mkae mdiscuss, muongee sasa kwamba kazi yako inatakaje ili uperform kwenye Simba Day.
Tamasha Simba Day ambaye sasa hapo utakaa na Tunda msanii, sio Tunda shabiki wa Simba Sports.
Sio Tunda shabiki, kwa Tunda kwa wawili, kwa Tunda shabiki wa Simba ambaye naweza nikaingia studio nikarekodi goma lolote la Simba nikaitoa watu enjoy tumefurahi, lakini ikifika kwa swala hili, kwa sababu mbona hiyo ni system ambayo ipo tu, kwa sababu nafikiri hata wasanii wengine ambao hawaimbi ngoma za Simba mara kwa mara pia wanaitwaga, bwana wewe unasemaje, njoo nataka perform, unataka shilingi ngapi? Kwa na mimi pia negotiate hiyo inakuwepo. Kwa hiyo ukiona siku yote Simba Day Tunda hayupo, ujue kabisa kwamba Tunda na uongozi wa Simba wameshindwana kwenye how unaweza kuperform. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kwa kuzungumzia kuhusu tamasha, nafikiri kiongozi akifikia kuniacha mimi kwenye tamasha atapata lawama tu kutoka kwa mashabiki, kwa sababu anaona kabisa yani haiwezi kukosa.
Tunda anakosa vipi kwenye shughuli kama hii?
Yani kwa point kubwa ni kwamba kuhusu swala la Simba wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo maandalizi mimi nayaona maandalizi wamejiandaa vizuri, performance nafikiri iko vizuri, ila tu mimi nawashauri kitu kingine kwamba katika select ya kuchagua watu wa kuwepo katika show, tutafute watu ambao kweli ni Simba, kwa sababu tushafanya mistake mara nyingi sana. Tunamchukua mtu kama Simba afu kesho unakuja tena upande wa pili anatukana huyo huyo ambao sasa nimempa deal, nimempa hela, ameperform kwenye tamasha leo, afu kesho na kesho kutwa tunakuta mtu hayupo. Kwa ni bora wawe watu wachache lakini wenye moyo na Simba Sports, kwamba hata kesho na kesho kutwa Simba ikishinda anaweza kuposti waongee timu yangu, lakini unakuta mtu kwenye page yake hajawahi kuposti kichwa cha Simba au kuzungumzia hata yani hatajaonyesha.
Anaenda upande mwingine. Hajawahi kuishabikia Simba hata kidogo.
Afu mshiko wa Simba Day mtu anapewa mic anaenda.
Kazi inakwenda kwake.
Kwa hiyo pale kuna katika kuselect tunafanya sana mistake.
Hapa upo na tajiri Chui, lakini Simba Sports na tajiri anaitwa Mohamed Dewji. Umezungumza, ni mtu wako wa karibu. Urejeo wake katika nafasi ya mwenyekiti bodi ya wakurugenzi uliopokea vipi? Maana mitatu mfululizo aliokuwa amekaa pembeni, Simba haijapata matokeo mazuri, na wewe ni shabiki wa Simba Sports.
Yeah. Yeah, si yani tatizo ni uongozi. Mo Dewji amenyoka sana. Mo Dewji anataka mchezaji alipwe vizuri, afanye kazi yake vizuri. Lakini katikati hapo kuna mimi sana bana, tumesajili sana vibaya vibaya hapa katikati hapo. Tumesajili na sawa dogo hapa. Mtu anakuja uwanjani tunaonyesha YouTube clip zake, anakuja uwanjani nataka kupiga pasi mbili na kuna mtihani. Tu sasa hizi haya miausho miausho. Kwa this time nafikiri wachezaji wasajiliwa au wenyewe mnajua. Yaani mchezaji ambaye ana viwango ma MVP wanasajiliwa. Kwa sasa hivi usajili wa sasa hivi ndio uko strong sana na uko serious sana. Kwa mimi naona kabisa yani kwamba hata huyo Kibu alivyozingua akija Mpanzu ndo ni bora zaidi kuliko Kibu.
Yeah. By the way, Tunda hongera, nimeona umeachia ngoma ya Ubwela.
Ya ubora ubora. Yeah, na iko trending pia.
Na iko trending namba 19 pale.
Yes, yeah.
Lakini upande wa pili kule inasemekana tayari wameshaungana ni vichwa vitatu sasa, Ally Kamwe, Haji Manara pamoja na Privadinho. Wanasema je, wapinzani wataweza? Kuna msemaji unasema wanasema siku ya Yanga Day Mtu ambaye anaweza kutambulisha wachezaji vizuri ni Haji Manara kuliko upande wa pili. Kuna wameungana watu watatu huku mtu mmoja Ubaya Ubwela. Hii imekaje?
Ushasema msemaji. Kwa maneno mengi yatakuwa kule, vitendo vingi vitakuwa huku. Wasemaji akiwa watatu ni maneno yanakuwa mengi. Wewe ujue. Kani Manara anaingia uwanjani anapiga dada yule. Dada nane afikishe. Ali Kamwe ndo kabisa akipiga kichwa anadondoka. Kwa hiyo huku sasa hivi kuna wasemaji watatu. Kuna maneno mengi upande mmoja, afu kuna vitendo vingi vitu upande wa pili. Sisi hivi hatuongei, tuna press kwa nguvu, tunakulazimisha kufunga, tunakufunga, tuna watoto kuanzia miaka 24 kuja chini. Kwa tunaweza kupress kuanzia juu hadi chini, tunaweza kufanya chochote katika uwanja. Kwa this time ni kwamba wao wataendelea kuongea, sisi tunafanya vitendo. Kwa hiyo kuwa na wasemaji watatu, sisi msemaji mmoja tunatosha. Bwana Ahmed Ally ni bonge la msemaji, anajua asemaje kwa wakati gani, anajua kuwapa watu moyo, anajua afanyaje. Lakini this time amepewa timu ambayo anaweza kuisemea kokote pale. Sasa hivi Ahmed Ally hata asipotokea Simba Day, akiwa nyumbani anasema jamani yeye sasa hivi anakuja fulani kwenye simu tu. Sisi tuna enjoy huko kwa sababu tuna timu nzuri. Kwa point kubwa sisi hatutaki wasemaji wengi. Tunataka msemaji mwenye moyo na timu. Wewe unakuta kama huyo Privadinho kashawahi kuvaa jezi ya Simba mara kibao. Sijui umeelewa. Huyu sijui nani baba yake sio nani Simba. Kwa hiyo kule kuna Simba kibao. Kwa hiyo kusemaji sio tatizo.
Yeah.
Tatizo ni vitendo katika timu. Kwa sababu hata huyu Ally Kamwe anaonekana msemaji bora kwa sababu timu tu ilikuwa inambeba inafanya vizuri. Lakini yule pale timu ikija kufanya vibaya yule, utakuja kuona shughuli yake.
Yeah.
Kwanza wananchi hawana dogo. Muda wote.
Sawa sawa. Ubaya Ubwela yupo namba 19 pale. Namba 1 sasa hivi yupo Mr.
Yes.
Komasava, Diamond Platnumz featuring remix na Jason Derulo.
Yeah. Yeah. Yo.
Namba 1 pale unaonaje kwanza? Kwanza vipi chupa umeliona la Komasava?
Sijaangalia. Lakini point kubwa ni kwamba kama unafanya muziki, hiyo hii ngoma ya Simba na ni ngoma ya hamasa ya Simba.
Yeah.
Kwa uwezo kufananisha na ngoma ambayo imetoka sijui ya mtu binafsi ambaye kafanya na mtu mwingine. Hii ni zawadi ya wana Simba only. Kwa hiyo wana Simba anaweza subscribe kule, lakini kwenye simu yake anayo muda wote.
Yeah.
Anakula ngoma, hata anakula ngoma. Kwa hiyo mwana Simba kazi yake ni kudownload ngoma na kuenjoy nayo. Ndio unakuta pale ngoma imepigwa, wana Simba wote wanacheza. Waweza kushangaa pale ukapiga ngoma mtu mwingine, wana Simba wasicheze kama walivyocheza ngoma yao. Kwa hiyo hii ni ngoma yao imetoka na kwa msimu fulani, kwa wataendelea kuwa nayo. Kwa point kubwa ni kwamba ngoma kuwa namba moja. Kwa sababu ilikuwa ngoma kubwa muda mrefu. Amefanya na Darule kwa ngoma kubwa zaidi. Kwa hiyo hamna mtu anayeweza kuipinga. Amefanya vizuri international ngoma imefanya vizuri, no doubt.
No doubt.
Lakini hii ya Ubaya Ubwela ni ngoma ya wana Simba only.
Yeah.
Yeah.
Kuna swali lolote waandishi?
Tumalize kwa Tajiri Chui.
Yeah.
Wewe umejiandaa vipi siku ya Simba Day yenyewe tarehe 3? Tumesikia hapa Costa zitakuwepo 3 kwa ajili ya kuwatoa watu Kunduchi mpaka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yanaanza asubuhi kabisa, na kama mambo yataenda vizuri basi Tundaman anaweza akawa ni miongoni mwa wale watakaokuwa wanasherehesha tamasha la Simba Day. Kwako Tajiri Chui, umejipanga vipi ukiachilia mbali ile ambalo umelifanya hapa Kunduchi?
Tukiachana na usafiri, sijui na kula, sijui na kuwalipia, baadhi ya mashabiki wanalipiwa mpaka tiketi ujue.
Kumbe paka na tiketi, sio tu usafiri.
Mpaka na tiketi wanalipiwa. Sio usafiri.
Tajiri Chui umeamua bwana wewe, eh?
Kwa tukiachana na hayo mambo, pia nadhani siku ya Simba Day nitakuwepo ndani. Sielewa. Nadhani mashabiki zangu, watu wote wanaonifuatilia, tutakutana pale, tutapiga story, tutaenjoy.
Waelewe Tajiri Chui atakuwepo Mkapa.
Na pia sio kuenjoy tu. Sababu nitahakikisha mambo, yani kila mtu atakayekuwa pale amefurahi. Wataenjoy.
Maana kufurahi kuna namna nyingi ujue. Kuna kufurahi kwa kucheka, kuna kufurahi kwa kuokoteshwa.
Unajua
Maokoto.
Maokoto.
sawa, uko sahihi. Najua mfano kuna watu watakuja pale Simba Day, mwingine amekuja kwa mguu, kwa kutembea, akirudi na nauli, au mwingine anakuja na jezi, akija kula ananunuliwa nini? Jezi, umeelewa?
Jezi. Tajiri Chui.
Tajiri Chui.
Taja eneo utakalo keti.
Kuna mwingine atakuja haja nini, hana hata hela maji, atapewa hela maji. Hapo hajafurahi, amefurahi.
Hapo furaha kubwa.
Amefurahi. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba watu wote wawepo pale, hata kama umekopa nauli au umeazima kwa mtu shilingi 500 ya kufika Taifa, basi utapata mara 10 yake.
Wana Pepsi.
Bana, sisi tuwashukuru sana.
Bana, shukrani sana bana.
Pamoja sana.
Tundaman, kwa kumalizia, unawaambia nini wana Simba kuelekea siku ya Simba Days? Platinum sold out, VIP A sold out mpaka tunapozungumza.
Yeah. Yeah, na VPB ni 30% mpaka sasa hivi, si ndio?
Zimesalia nao.
Zimesalia 30%. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi najua, yani siku 4 kabla, Jumanne, Jumatano itakuwa tiketi zimeisha.
Shughuli.
Kwa point kubwa, ukiwa mwana Simba haujakata ticket, kata mapema. Kwa sababu kukwepa tu usumbufu, kwa sababu tiketi zikishaisha tena inaanza mambo, tiketi moja unaenda kununua shilingi 70,000. Sasa mtu kanunua tiketi yake shilingi 40,000, anakuuzia anauza kuuzia shilingi 70,000.
70,000.
Kwa hiyo epuka hivyo vitu, chukua tiketi yako mapema, kaa nayo mapema ili uende pale mapema uone timu yako bora. Katika msimu sasa hivi wa ligi kuu, timu bora ni Simba Sports.
Simba Sports 24 25
Kiukweli kabisa. Kwa sababu ukiangalia mtani wetu, wachezaji kibao tushaonaona. Sio kuna wachezaji wanakaa sana hospitali kuliko uwanjani.
Uwanjani.
Wapo hao, kuna wachezaji hao wana speed kama gari la mkaa, wapo hao. Kwa hiyo sisi tunaona. Kwa hiyo point kubwa, Simba wamesajili wachezaji ambao ni vijana na pia wana vipaji vikubwa katika uwanja wa mpira. Wakitaka goli wanalitaka, wakitaka kuzuia wanazuia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wana Simba this time ndio muda wetu wa kufurahi na muda wetu wa kuenjoy. Kwa point kubwa ni kwamba wana Simba tusiangushe timu yetu, twende uwanjani, tujae, tuangalie timu yetu, tuenjoy, turudi nyumbani, tusubiri tarehe 8 tumfumue kiande, tukapumzike.
Shukrani sana.